Fuata dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alihalalisha ndoa na akaharamisha zina. Mwenyezi Mungu ambaye aliwataka Waislamu waweze kuishi katika maisha ya ndoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha ndoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tunaziomba rehema zake Allah na baraka zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika darasa letu la leo masha Allah tutazungumzia kunako mlango wa talaka. Ndugu zangu Waislamu, talaka leo inakuwa ni jambo la kawaida. Leo watu wanaachana hivi hivi, mwanaume anaandika talaka. Lakini Uislamu uje nini au matamshi gani ambayo dini yetu ya Uislamu ilizungumza kuhusiana na talaka? Na kwanza tuijue talaka nini ni. Sema talaq fi lugha al-arabiyya hiya, wasema at-takhliya, ni watu kuacha kitu kuwa wazi, ndio maana talaka, bi maana kimefungwa alafu unakiacha kinakuwa wazi. Lakini kisheria talaka ni nini? Wakasema halu qaidi nikahi au baadhi, ni kufungua fundo ambazo zilikuwa zimefungwa na kuziacha wazi. Hiyo ndio maana ya talaka. Na ni ipi hukumu ya talaka? Sisi hapa tunazungumzia hukumu ya talaka ni ipi? Wakasema fahuwa yakhtalifu biikhtilafi dhuruf wal ahwal. Wanasema talaka inahitilafiana au inatokana na muda fulani ambao labda itakuwa imeangukia hali ya aina yoyote. Wakasema taratan an yakuna mubaha, talaka inaweza kuwa ni inajuzu, wa taratan yakunu makruha, na kuna wakati talaka inakuwa ni chukizo. Wa taratan yakunu mustahaba, na kuna wakati talaka inakuwa ni ya kupendeza tu, jambo la kupendeza. Ay wa taratan yakunu wajiba, na kuna wakati talaka inakuwa ni ya wajibu ya sheria. Wa taratan yakunu harama. Hizi ni hali tano za talaka. Kuna wakati talaka inakuwa inajuzu, kuna wakati talaka inakuwa ni karaha kuitoa, na kuna wakati talaka inakuwa ni mustahaba, jambo la kupendeza, na kuna wakati talaka inakuwa ni wajibu, ni lazima itolewe, na kuna wakati talaka inakuwa ni haramu. Na hizi hali tano tutazichambua moja baada ya nyingine. Wakasema fayakunu mubahan idha ihtaja ilayhi zawj lisui khuluqi almar'a. Talaka inakuwa ni yenye kujuzu ikiwa kama mwanamke atakuwa na tabia mbaya chafu ambazo hazipendezi. Na ni tabia gani? Mwanamke labda ni taruku swala, hasali. Wewe mwanaume ukamlingania ukamuonesha njia, lakini mke wako yeye akasema mimi sisali. Hizi ni tabia mbaya za kuwa na mwanamke wa hivi. Ili jambo inajuzu kumpa talaka mwanamke baada ya kumlingania sali kwa ajili ya Allah, mwanamke akasema mimi sisali, hapo jambo linajuzu. Ikiwa mwanamke atatembea kichwa wazi barabarani na kuonesha maumbile yake ya mwili, wewe mume wake ukamlingania mke wako, lakini mke akakataa, hii ni tabia mbaya sana, hii inajuzu kutolewa talaka. Wakasema watadarruri biha, na inajuzu kutoa talaka ikiwa kama unahofia ndoa yako labda pasipitikani migongano mingi sana na ukaja kupata hasara, inajuzu kumpa mwanamke talaka. Hizi zote ni njia ambazo Uislamu umetuwekea tutoe talaka ikiwa mwanamke atakuwa na tabia mbaya chafu. Tumeshachambua na tukasema na njia ya pili, wayukrahu talaqu idha kana lighairi alhaja, na inakuwa ni karaha Muislamu kutoa talaka. Ni wakati gani unampa talaka mwanamke pasina kuwa na matatizo ya aina yoyote? Bi an kana halu zawjain mustaqima, wanandoa wameishi vizuri na hakuna matatizo. Mwanaume tu, yani mwanaume akatokea huko akasema mke wangu tangu leo nakupa talaka, Hii talaka Uislamu umesema hapana, maadamu bwana hakuna matatizo na wanaishi vizuri katika ndoa, mwanaume ukitoa talaka, hii talaka haikubaliki. Wa inda baadhi al-a'immati yahrumu fi hadhihi al-hal, lakini baadhi ya maimamu, tukisema maimamu soma maimamu wa misikiti, baadhi ya wana wa elimu, wana wa zuoni wakasema warajihu yani annahu mubahun ma'a al-karaha, wanasema hii talaka inajuzu kama mwanaume ametoka huko, eba mke wangu, mimi tangu leo nakupa talaka, na wako vizuri na wana matatizo yoyote. Akiwa Uislamu unasema hii talaka ni ya karaha, lakini baadhi ya wanachuoni wakasema maadamu kaitoa talaka, maadamu mwanaume aliitoa talaka, basi talaka inajuzu na inakubalika. Wakastadili kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yani inna abghadul halalu inda Allahi talaqa, jambo ambalo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Asema jambo ambalo ni halali lakini linamchukiza Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala ni mtu kutoa talaka. Ili suala la talaka ni jambo ni halali, ni sheria ya Uislamu, ila Allah subhanahu wa ta'ala anachukizwa. Kumbe yule mwanaume sasa alimwambia mke wake, mimi tangu leo nakupa talaka, ile talaka inajuzu. Na ndio hapo tujichunge sana sisi wanaume, tusiwe pesi sana wa kutamka talaka katika mambo ambayo bana hayaletewi mchezo. Hao wakasema yani mtani wake inajuzu. Moja ni talaka, sio kusema tu nilikuwa natania tu mimi Sheikh. Ukimtania mke wako hilo jambo inajuzu kumpa talaka. Ukitoa tu talaka japo ni ya mtani inakubalika. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atukinge na hiyo hali. Allahumma amin. Waislamu, na jambo la tatu, wayustahabu talaqu fi hali alhaja ilayhi, na inapendeza kutoa talaka katika wakati ambao inahitajika, bihaithu yakunu fi albaqai ala zawjaini darara ala zawja, kwa kuhofia huyu mwanaume kubaki na mke wake patakuwa matatizo makubwa. Ili jambo linapendeza. Tutoe mfano vipi? Mwanamke anafanya kazi na mwanaume na yeye ni mfanyakazi, lakini mwanamke anakuwa anaingia saa 2 za usiku sababu ya kazi yake. Hivi hatuoni kama labda patakuwa madhara baadaye? Madhara hapa yatatokea ni wewe mwanaume kumwacha mke wangu, mimi nakupa talaka sababu kazi yako naona kama vile mimi na kazi yako hatutopatana, na mke wako anakuambia mimi sintoacha kazi mume wangu. Basi hapa inajuzu kutoa talaka ili kwa kuhofia madhara yasipatikani baadaye. Wasema kama fi hali shiqaqi bainiha au bainaha wa baina zawji wa fi hali karahatiha, na ikiwa kama pakiwa magomvi kati yenu mwe wawili. Kuna wakati yani mwanaume na mwanamke wanaishi katika nyumba, lakini kila siku magomvi, kila siku magomvi, leo wakipatana, kesho tena hawapatani, leo wakiwa vizuri, kesho kutwa hawawi vizuri. Basi hapa inapendeza kutoa talaka. Sababu gani? Wakiendelea hivyo hivyo katika ugomvi watakuja kuumizana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirar, ay al-insanu la yadhuru nafsahu wala yadhuru ghaira, yani mwanadamu asijiumizi yeye na ukamuumize mwenzako. Ni wewe mwanaume usipelekee kumuumiza mke wako, madamu ile kazi ambayo anatumika na yeye kisha kwambia kama sintoacha, ni wewe mwanaume kuweka mikono juu, mke wangu, mimi naweka mikono juu, wewe bana endelea na kazi yako, mimi natoa talaka na mnaachana vizuri. Naam, wayajibu talaqu ala zawji idha kana zawjatu ghairu mustaqima fi diniha, na inajuzu kutoa talaka, mwanaume kutoa talaka na kumpa mke wake ikiwa kama mke wake bana hayuko sawasawa katika dini ya Uislamu. Sema ghaira mustaqimati fi diniha, sema mwanamke bana hayuko perfect sawasawa na akaifata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tuseme ni taruku swala, mke wako anasali saa zenye anataka, mke wako hajishughulishi na mambo ya Allah, mke. Kwa hii hali ukiiona hivyo, ili jambo inajuzu, ni wajibu kumpa mke wako talaka, lakini kabla Baada ya kumlingania, mlinganie, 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 mpe mawaidha, mpe mawaidha. Yakishindikana, wewe mwanaume chukua jukumu la kuandika talaka ili pasitokee matatizo baadaye. Na wakatoa mfano, idha kana tatruku salatu au tuakhiruha, ikiwa mwanamke kama ataacha sala au mwanamke ana tabia ya kuchelewesha sala ikatoka kwa wakati wake, walam yastati taqwimaha, na akashindwa kuzitekeleza, akasema au kana ghaira nazihatin fi irdiha, au kutokuaminika. Mwanamke unaishi naye lakini haumwamini ni mke wako, unaishi naye lakini simwamini huyu mwanamke, inajuzu kumpa talaka. Unasema la, mimi nikienda kazini mke wangu la nashakia sana, nilishasikia tetesi ya kwamba anatokaga sana nyumbani kwangu, anakwenda sehemu ambayo labda haijulikani. Ukitetee, yani ukiwa na mashaka sana, inajuzu kumpa mke wako talaka na mkaachana vizuri. Ndio akasema fayajibu alayhi talaquha fi tilka alhala ala asahi alqawlain. Anasema hiyo hali inajuzu kumpa mke wako talaka, lakini kwa njia mbili. Sema njia ya kwanza, waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah anasema idha kana tazni lam yakun lahu an yumsikaha ala tilka alhal wa ila kana dayuthan, na ikiwa kama mke wako atakuwa ni mwenye kuzini, likagundulika hilo bayana na ukalifanyia uchunguzi na ukakutana kweli mke wako anatokaga nje ya ndoa, hilo jambo bana, hakuna ubishi hapo, lazima utamwacha mke wako. Akasema njia ya pili, lam yakun lahu an yumsikaha ala tilka alhal, na ikiwa kama mimi kama nikiogopea kuishi na huyu mtoto mwanamke naweza nikapata matatizo, na hii hali inajuzu kumwacha. Wa illa, sikia Sheikh al-Islam anasema wa illa kana dayutha, na ila ukikataa kumwacha mtoto mwanamke, basi wewe mwanaume ni dayutha. Wewe mwanaume ambaye utaishi na mwanamke ambaye una tetesi zake za zinaa, na kuna watu leo wanaishi na wanawake wa hivyo, tetesi za zinaa. Naam, wakadha idha kana zawju ghairu mustaqim fi dinihi, na hivyo hivyo, na ikiwa mwanaume kama hayuko sawa, dini yake ni ndogo sana, ni chache sana bana, haelekei katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajaba ala zawjati talaba talaqa minhu, inajuzu mtoto mwanamke kuomba talaka kwa mume wake. Naam, na hapa tunafika pazuri sana, insha Allah biidhnillah ta'ala, tutapofika suala la mwanamke kujivua ndoa tutalisharehesha vizuri katika masuala ima katika mambo ambayo mwanamke inajuzu kujivua ndoa ikiwa mume wake ni taruku swala, vile vile na ikiwa mwanamume wake au mume wake ni mvuta sigara, ni mvuta bangi, ni mnywaji wa pombe, matatizo yote haya haramu yanamwangukia mtoto mwanaume. Inajuzu mwanamke wake au mke wake na yeye kwenda kuomba talaka yake, na akishindwa kuomba na akishindwa kutoa talaka mwanaume, mwanamke hapa inajuzu kurudisha mahari, inajuzu kujivua ndoa pasina kurudisha mahari. Nieleweke vizuri, mwanamke ikiwa mume wake yuko na matatizo, ni mnywaji wa pombe, ni mvuta bangi, ni taruku swala, huyu mtoto mwanamke na akamlingania mume wake, lakini mume vimeshindikana, inajuzu mtoto mwanamke kwenda kuomba talaka yake. Wakimnyima talaka, mwanaume akasema mimi sikupi talaka yako, inajuzu mwanamke kujivua ndoa na asirejeshi mahari. Ni wakati gani mwanamke anarejesha mahari? Ikiwa yeye mtoto mwanamke kamchoka mume wake, amemchoka tabia, labda hajimsikii tena yani kimaumbile, labda kiakili yake, inajuzu mwanamke kwenda kumwambia mume wake, mume wangu mimi kwa kweli naona basi asijisikii tena kuwa na wewe. Inajuzu mtoto mwanamke kujivua ndoa na kurudisha mahari na kuikaa mwezi mmoja eda. Na wanawake wengi hapa hawaikai eda. Nadhani sio mlango wetu ambao tutazungumzia wakati wa kujivua ndoa, ila leo tumetaka tuoneshe ya kwamba hizi njia zote, mwanaume kama ni mvuta sigara, mwanaume kama ni taruku swala, mwanaume kama bana hataki kujishika kidini, na mke wake na yeye inajuzu kwenda kuomba talaka. Tabqa ma'ahu wa huwa mudayyi'u lidini, na wala mmoja miongoni mwao bana asibaki aliyekuwa dini ya Allah tabaraka wa taala ni yenye kupotea. Akasema wakadha yajibu ala zawji talaqu idha ala min zawjatihi, na hapa ni pazuri, idha ala min zawjatihi wakadha, na inawajibika na inalazimika mwanaume, yani ala zawji talaq idha ala zawji, ikiwa mke wake amemwambia hivi, mume wangu, mume wangu, mimi naapa kiapo, wallahi bana sintakutekelezea kitendo cha ndoa. Mwanamke anamwambia mume wangu, sintokutekelezea kitendo cha ndoa, yani wa aba ayataaha, mwanamke bakamkatalia kumtekelezea kitendo cha ndoa mume wake. Akasema bali istamara ala al-imtina ala wat'iha, yani na hivyo mwanamke bana akajiziwia na akaendelea kujiziwia kuto kumkabidhi au kuto kumtekelezea mume wake. Akasema fa innahu hina idhin yajibu alayhi talaquha, basi hapo inajuzu mwanaume kumwacha mtoto mwanamke. Mwanamke yoyote ambaye atayemwapia mume wallahi kuanzia leo mume wangu sintokutekelezea kitendo cha ndoa. Uislamu unasema nini? Mwanaume inajuzu kumpa talaka huyo mtoto mwanamke. Akasema wayujbaru alayhi qawlihi ta'ala, na amelazimishwa ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema lilladhina yu'luna min nisaihim, na wale wanawake ambao wanawaapia na wale wanawake ambao wanaapa kwa waume zao ya kwamba bana hawatowatekelezea kitendo cha ndoa. Anasema tarabbusu arba'ati ashhurin, na wakajiziwia muda wa miezi minne. Uislamu umetoa miezi minne, labda kuna matatizo kati ya mwanamke, labda yametokea matatizo hivyo. Kumbe Uislamu umetoa miezi minne ya kumsubiri mwanamke. Utapofika wale ile miezi minne pindi itapoisha, sikia Allah anasema fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, na kama watabadilika wale watoto wanawake baada ya wao kuapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafuru rahim, ni msamehevu sana Allah tabaraka wa taala. Na Allah tena akasema wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, na wanaume pindi wanapoazimia kuwaacha wake zao kwa talaka, basi Allah tabaraka wa taala ni msikivu sana na ni mjuzi. Wakina mama ambao wataapa viapo kuto kuwatekelezea waume zao, kuto kuwapa miili yao, kuto kukutana katika tendo la ndoa, mwanaume inajuzu kumwacha mtoto mwanamke. Lakini wakasema tumsubiri miezi minne. Huyu mwanamke labda na dharura zake, imeenea miezi minne, dada tayari miezi minne tayari katika Uislamu. Umekataa kumtekelezea mwezi wa tano, mwanaume unachukua unaandika talaka. Wallahu aalam. Na Muislamu, tusimamie hapa katika siku ya leo, bado mlango wa talaka ni mrefu sana. Biidhnillahi taala, tukipata nafasi tutakuja kukujuzeni mengi sana ambayo yaliongelewa katika mlango wa talaka. Wallahu aalam. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie ndoa zetu ziweze kudumu. E Allah tabaraka wa taala, tunajikinga na shaitani kutokutushawishi katika ndoa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fuata dini yako.